Hivi ushawahi jiuliza ni mwanadamu gani wa kwanza kufariki katika hii dunia na ni binadamu gani wa kwanza kuua mwanadamu mwenzie hapa duniani? Kama hujui au ushawahi jiuliza na hukupata majibu, basi ungana nami Mwanahamis Majaliwa mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii ili upate kufahamu muuaji wa kwanza na mtu wa kwanza kufa duniani. Nabii wa kwanza wa Mwenyezi Mungu, Nabii Adam, alikuwa na watoto 20 na kati ya watoto hao alikuwa na watoto wake wawili ambao waliitwa Kabil na Habil. Kabil ndio alikuwa mtoto mkubwa na Habil alikuwa ni mdogo. Kabil hakuwa na muonekano mzuri, ila Habil alikuwa na muonekano na sura yake ilikuwa ni ya kuvutia pia. Kabil alikuwa mkulima, Habil alikuwa mfugaji. Adam alikuwa akiwafundisha mambo mazuri na mema watoto wake. Adam alikuwa akiwapenda sana watoto wake na wote alikuwa anawapenda kwa usawa. Kabil alikuwa anamwonea wivu sana ndugu yake Habil kwa sababu alikuwa anahisi kama baba yao anampenda sana kuliko yeye, na yote hayo ni kwa sababu Habil alikuwa ni mtoto mwema. Siku moja Habil alienda kutafuta kitoweo ili wakale nyumbani kwao. Bahati mbaya hakupata na akakutana na maswahibu mengi sana, almanusura kupoteza uhai wake. Kutokana na baba yao alikuwa anawapenda sana watoto wake na alikuwa na hofu ya kuwapoteza au wadhurike kwa vyovyote vile. Basi alivyoona Habil kachelewa kurudi akaanza kuwa na wasiwasi. Kabil alimtafuta huku na kule ndugu yake, lakini wapi, ila baadaye sana ndiyo alipomuona. Kabil akaanza kumfokea ndugu yake huku akisema, hujui kama unamtia baba wasiwasi. Mwishowe akasema, ila hata hivyo wewe ni mtoto wake kipenzi, na ndio maana jana nilivyomuomba mimi kwenda mawindoni akanikatalia, ila wewe akakukubalia. Habil akamkata kauli ndugu yake na kumwambia, hapana, baba anatupenda wote kwa usawa, ila tu jana alikukatalia sababu ya kuhofia unaweza ukadhurika. Siku moja Kabil na Habil walienda wote porini kwa ajili ya uwindaji. Kabil akaona mnyama mkali katulia, yeye akataka kumuua akidai baba yake atamsifu, na yote hayo ni kwa ajili ya wivu wa kumuona Habil anasifiwa. Habil akamkataza na kumwambia hilo si wazo zuri, ila yeye hakutaka kuelewa wala kumsikiliza ndugu yake. Ndo kwanza akampiga kikumbo akaanguka chini, halafu yeye akaenda kumfata ule mnyama. Mnyama yule akamrukia Kabil akaanguka chini. Kabil akaanza kupiga kelele akitaka msaada kwa Habil, ili hali alikuwa akampiga kikumbo akaanguka chini. Basi Habil akajikokota mpaka wakainuka ili akamsaidia ndugu yake. Uzuri akafanikiwa kutoa msaada kwa kaka yake. Kabil alimshukuru sana Habil. Baada ya hapo akamuomba asiende kumsemea kwa baba yao, na pia akasema ipo siku atamlipa kwa alichokifanya, maana si kitu kidogo. Unafikiri hata siku iliisha? Wakiwa wanaelekea nyumbani, Habil alipatwa na tatizo ambapo alikuwa anahitaji msaada kwa nduguye, lakini Kabil ndiyo kwanza alimwacha na kuendelea na safari yake. Habil aliita Kabil mpaka akakata tamaa na kuamua ajisaidie mwenyewe, maana Kabil hakuwa na dalili ya kurudi. Mungu ni mwema, akaweza kujiokoa. Pamoja na yote hayo, Habil alimsamehe kaka yake na akawa anasema itakuwa tu ni shetani, huku akijipa moyo na matumaini ipo siku atabadilika na kurudi kama zamani, maana walivyokuwa wadogo walikuwa wanapendana sana. Wivu ulizidi kumtawala Kabil, huku shetani akizidi kumtawala na kumshauri mabaya dhidi ya nduguye. Siku moja akadiriki kushika silaha na kutaka kumdhuru mwenzie, lakini mwenzie alimjibu kuwa kama unataka kunidhuru we nidhuru tu, na kama unataka kuniua we niue tu, lakini mimi sitokurudishia kwa kufanya chochote. Baada ya hapo Kabil akatupa silaha yake chini na Habil akaondoka zake. Habil aliwaza sana kumwambia baba yake, lakini akaona bora anyamaze sababu hakutaka kumkwaza ndugu yake. Mama yao Kabil na Habil, ambaye pia ni mke wa Adam, Hawa au Eva, Kila alipokuwa akizaa alikuwa anazaa watoto tofauti tofauti, hawafanani rangi, sura wala maumbo. Na kila alipokuwa akizaa alikuwa anatoa watoto wawili wawili ambao wanakuwa jinsia tofauti, yaani wa kike na wa kiume. Sasa ilifika muda Kabil na Habil ilitakiwa waoe ili wazaliane. Kutokana na uzao wake Adam ni watoto wawili wawili wenye jinsia tofauti, basi akawaambia Kabil inabidi amuoe dada yake Habil na Habil amuoe dada yake Kabil. Kabil akapinga hoja hiyo sababu dada yake alikuwa ni mzuri na dada yake Habil hakuwa ni mzuri. Kwa hivyo akasema ni kheri abaki na dada yake na Habil abaki na dada yake. Inavyosemwa dada yake Habil haimaanishi kuwa si dada wa Kabil, ila kutokana na hoja hiyo ya kuoana inavyosemwa dada inamaanisha aliyezaliwa naye kwa siku moja. Kwa sababu tu aliona dada yake ni mzuri sana na dada wa mwenzie hakuwa na uzuri kuliko kwa dada yake. Basi ndipo Adam akawaambia, toeni sadaka kutoka kwenye shughuli mnazofanya, na ambaye sadaka yake itakubaliwa ndiye atakuwa sahihi na ndiye atasikilizwa. Habil akatoka na kwenda kwenye mifugo yake na akachagua mnyama mzuri alionona, akasema nipo tayari kutoa chochote kwa ajili ya Mola wangu, sababu bila yeye nisingevipata. Huku Kabil akawa anasema, yani mimi nihangaike siku zote kulima halafu leo hii nitoe tu vitu vyangu kirahisi. Basi akachagua mazao ya hovyo hovyo. Waliambiwa baada ya kuchagua sadaka zao basi wapeleke milimani, na kweli wakafanya hivyo. Kabil kufika pale akamkuta Habil ameshafika na sadaka yake. Baba yao aliwaambia wakishaweka sadaka zile waondoke, na kwa sababu kipindi hiko hakukuwa na watu wa kuwapatia sadaka hizo, basi waliambiwa wataporudi wakaona sadaka ya mmoja wao imeliwa na moto, basi wajue huyo ndio atakuwa amekubaliwa sadaka yake na ndiye atasikilizwa kuhusu hoja hiyo ya kuoa. Muda wa kwenda kuangalia sadaka zao ulipofika, sadaka ambayo ilikuwa imeliwa na moto ilikuwa ni ya Habil. Kabil alichukia sana, akaenda eneo la shamba lake akaanza kulalamika sana, na shetani kama alivyo kawaida yake kuchochea, akawa anasema huku akimchochea, unaona sasa inabidi ufanye kitu, maana kila siku Habil ndio anapendelewa. Kama mnavyojua shetani hajawahi kukosea kwenye kazi yake ya kuchochea maovu. Ndivyo ilivyo kwa Kabil, yani alimchochea sana mpaka akazidi kupata jazba. Shetani alimpa wazo la kumuua ndugu yake ili aishi kwa amani. Ndipo akainuka kwa jazba kwa ajili ya kwenda kumuua ndugu yake. Kipindi hiko Kabil alikuwa kila akilala anaota ndoto za kufa kufa tu, ila kutokana na imani aliyokuwa nayo alikuwa anamlaani shetani kwa sababu anajua hivyo ni vitimbi vya shetani. Kabil alikuwa anamtafuta Habil ili amuue. Alipompata akatafuta kitu kizito kama jiwe, akaanza kumwambia Habil kuwa nakuua. Habil wala hakutetereka, yeye alimjibu tu, kama unataka kuniua we niue tu, ila mimi sitokurudishia kwa kufanya chochote, yani sitokupiga wala kukudhuru. Kipindi Habil anaongea hivyo, shetani akaanza kumchochea Kabil. Kabil akazidi kupata jazba na hasira. Kwa leo tuishie hapo, na kama unataka kujua kama Kabil alimuua kweli nduguye au la, na Habil kama kweli alitimiza maneno yake ya kwamba hatomdhuru nduguye au alimdhuru, basi usikose kuangalia sehemu ya pili ambayo ndiyo itakuwa mwendelezo wa simulizi hii, na ndiyo utamjua nani hasa muuaji wa kwanza katika ulimwengu huu na binadamu gani wa kwanza kufariki katika dunia hii. Usisahau kulike, share na kusubscribe YouTube channel yetu ili upate kufahamu taarifa zetu zote. Na jina langu ni Mwanahamis Majaliwa Madahia.
Kasi Media, Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!